Mimi kwa majina yangu naitwa Lawasi Jonas, ni katibu wa sifa na mziki katika jimbo la Shinyanga Magharibi, lakini pia ni katibu katika mission ya Bethania Kahama mjini kwa mchungaji Leonard Maduka.
Sawa, tunaona leo mko hapa. Kwanza tuanze na kujua nini kimewaleta hapa Kahama mjini, kwa maana ya mission ya Kahama mjini hapa Shalom Temple.
Ya, kitu ambacho kimetuleta hasa ni kwa ajili ya kambi au kongamano la waimbaji wa jimbo la Shinyanga Magharibi ambalo tumekuwa tukiliandaa kwa muda mrefu, hatimaye limefikia wakati wake na ndio maana tuko hapa.
Na pengine kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza, yani mliandaa kwa muda gani? Yani mipango ilianzaje na vitu kama hivi?
Sawa. Mipango kwanza ya kongamano hili hapa ndugu ilianza kwanza mwaka jana. Mwaka jana tulilipanga, tukaweka mikakati na malengo na kila kitu, tukawa tumeandaa wahubiri, lakini bahati mbaya ikaingilia ule ugonjwa wa corona, likasitishwa. Livyositishwa tukahamisha maono kuja mwaka huu. Mwaka huu tumekuja, tumepambana hivyo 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 hivyo, tukaja mwezi wa 3 wa 4 humo, hali ya nchi tena ikabadilika. Tukataka kuahirisha, mawazo yakaanza kuingia kuahirisha, lakini tukakaza moyo konde, tukasema hapana, hebu tuendelee, tuendelee. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea mipango, huku tunasaidiana na wachungaji, wanatushauri pa kupita. Hatimaye tunashukuru Mungu kwamba tumefanikisha, ingawa walio wengi hawajafika kwa hofu, kwa ile hofu kwamba kuna corona, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna ambaye labda amepata tatizo la upumuaji, tumemaliza safi kabisa, nguvu ya Mungu ilikuwako.
Sawa, tukiacha kuzungumzia kwanza issue ya kambi, tuongelee swala zima la huduma yako wewe kama wewe Lawasi. Tumeona leo hapo umeperform kwenye kwaya fulani hivi. Hebu tuambie ni kwaya hiyo, kwaya ni kwaya gani, na ili idea kwanza ya ule wimbo wa taifa ilianzaje, vitu kama hivyo.
Ya, mimi nikiwa pale kanisani, mimi ni mwalimu, natumika kwa njia ya walimu, ni mwalimu lakini pia ni mwanamuziki. Nashukuru Mungu kwamba katika ile story ya mbinguni alivyonipitisha pitisha alikuwa vipi, solo hiyo hapo, gitaa solo nikachukua, bezi na uwezo kupiga, kinanda naweza kupiga, ya drum ndo nawaachia vijana, lakini kwa asilimia ya vyombo vyote vya nyuzi napiga. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia ni mtunzi wa nyimbo, nimetunga nyimbo nyingi. Lakini kuna swali umeniuliza, kwa nini walipata maono ya kutunga wimbo wa taifa? Ya, ule wimbo wa taifa niliupata, kuna siku moja nilikuwa katika maono fulani, nafikiria hasa juu ya nchi yetu. Nikafikiria juu ya viongozi wa nchi. Nikafikiria hata nje ya mipaka ya nchi yetu, kuna nchi mbalimbali. Nikaona kwetu bado kuna neema kubwa, kuna amani kubwa. Unaona? Lakini nchi zingine zinapigana, kuna vurugu nyingi. Nikawaza, kwa nini viongozi wetu tusiwaombee? Kwa nini viongozi wetu tusiwapeleke mbele za Mungu na kumwambia Mungu azidi kuiponya nchi yetu? Ni nchi Tanzania tunayoipenda, kisiwa cha amani, makimbilio ya watu. Basi katika hayo Mungu akanionyesha andiko moja linalosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, nami nitasikia toka mbinguni juu, nitashuka na kuiponya nchi yao. Kwa andiko hilo likaukamata moyo wangu, nikashuka na mistari ya wimbo ule, na ndio maana tumeuimba leo.
Sawa, tunaona ni wimbo ulikuwa mzuri sana na baadhi ya watu walibarikiwa, nikiwemo hata mimi, manake niliona ni kitu kizuri sana. Hebu tukuulize kama mwalimu ambaye una muda kidogo kwenye eneo la uimbaji, pengine unafikiri kwa nini kwaya nyingi hazina mfumo huo wa kutunga nyimbo mahususi kwa ajili ya taifa husika, na hasa kwenye nchi yetu? Yani kwaya nyingi unakuta zina dili na nyimbo tu ambazo zinahusiana na sisi tu kuponya nafsi zetu, yani sio kuiombea nchi kama jinsi ambavyo nyinyi mmekuja na style ile.
Ndio. Ya, kwa nini nimefanya hivyo au kwa nini kwa zingine hazifanyi? Cha msingi ni kutokupanua mawazo, kufikiri zaidi. Tusiangalie tu wa ndani, tunapaswa kuangalia nje. Kwa sababu uimbaji, jambo la kwanza, ni sanaa kama zilivyo sanaa zingine. Kuna wakati nitaimba kanisani, nitawahubiria watu wa kanisani, lakini kuna wakati nitahitajika kwenda hata kwenye labda kuna kiongozi wa serikali anakuja, nyimbo kama hizi zitaimbwa. Umeona? Hizi ni nyimbo ambazo tunaweza kusema ni in general kwa watu wote. Kwa hiyo lazima na zenyewe hizo tuzifikirie kuzitunga. Yeah, kwa ufupi.
Na pengine labda baada ya kuwa mmerekodi, labda mna plani ipi, yani kwa maana ya kuusambaza?
Plani ya kusambaza wimbo kama huu, asilimia kubwa tunaona hizi nyimbo za taifa zinapigwa sana TBC.
Na uzuri, ashukuriwe Mungu, tumefaulu, tumefanya video iko tayari, bado tu kuizindua. Kwa maana yake huo wimbo ukishakamilika tunaupeleka kwenye vyombo vya habari TBC, redio yetu ya taifa, TV yetu ya taifa. Huo wimbo tunaamini utachezwa sana.
Na mmefanya video ni album yote ama ni baadhi ya nyimbo tu chache ambao au yaani mtazindua ni album, sio?
Yaani ni album kabisa ndugu. Album kabisa imekamilika, ndio tunaisubiria. Yote hiyo tumeshoot album ya nyimbo 9. Ndio.
Kwa yenu inaitwaje?
Kwaya yetu inaitwa Victory Choir.
Inapatikana wapi na mchungaji ni mchungaji nani?
Kwaya yetu Victory Choir inapatikana Kahama, kanisa la FPCT Bethania kwa mchungaji Leonard Maduka. Yeah.
Kwa hiyo wewe pale ni mwalimu na ni mwanamuziki na mtunzi kama ulivyosema, sio?
Kabisa. Mi mwalimu wa nyimbo, mwalimu wa mziki, mtunzi wa nyimbo, lakini pia na hivyo wakaona niweke kwenye ukatibu pia wa sifa na mziki. Namshukuru Mungu.
Sawa, tukija huko kwenye ukatibu wa sifa na muziki ambao ndio eneo lako, tuongelee swala zima la sasa la hii kambi ambayo iko hapa. Kwanza tunaona, kwanza tuambie kama ulivyosema mmeanza plani ni ya mwaka jana kabisa na mwaka huu. Labda mlilenga kuwafikia watu wa aina gani kwa maana ya kwaya hizo, kwa sababu kwenye makanisa yetu sisi ya Kipentekoste tuna kwaya tofauti tofauti. Kuna kwaya za wamama, kuna kwaya za vijana, kuna kwaya za kwaya kuu wanasema kwaya B, kuna kwaya ya watoto. Hebu tuambie kwanza mlilenga kufikia kwaya za aina gani, na pengine labda uwakilishi, palikuwa na uwakilishi wowote, labda vitu kama hivyo, mtuambie kutoka misheni zetu zote.
Ya, sisi katika maandalizi tulilenga kupokea kwaya zote zishiriki. Bahati mbaya tu kwa sababu kongamano letu limefanyika mwezi ambao wanafunzi wanaenda shule, kwa hiyo utaona kwamba kwaya za watoto hazikuwako kwa sababu hiyo. Lakini tulilenga kuanzia watoto, akina mama, kwaya za akina mama zote zingeshiriki. Lakini zaidi sana kwaya za akina mama tumezikosa kwa sababu bado hili swala limekuwa ni geni kwanza. Hata hizi kwaya 22 ambazo zimeweza kushiriki hapa ni kama tu ni muujiza kwetu, kwa sababu ni tukio la kwanza katika Shinyanga yetu Magharibi kufanya kongamano la kwaya za kijimbo. Kwa hiyo ni kwamba katika hayo yote tunashukuru Mungu kwamba ni mwanzo ambao tumeanza kwa hizi kwaya, na hizi kwaya zilizoshiriki tunatarajia zitakuwa mashuhuda kwa kongamano lijalo, kwa mwaka ujao. Kwaya zote tunatamani zifike, kuanzia watoto, akina mama, kwaya za akina mama zinakosa tu za akina baba kwa sababu bado hazijaanzishwa, lakini za akina baba zingekuwepo zingeshiriki pia.
Sawa, tuone tu kila jambo zuri huwa nyuma yake huwa lina uwezeshaji kwa maana ya gharama. Pengine swala hili tunaona kuna watu hapo wako nakula na wengine wameshinda, yani wamekuwa na malazi hapa, yani wamekaa hapa kanisani, vitu kama hivyo. Yani tuangalie swala zima la uendeshaji, pengine ni kwa namna gani mmemudu yani swala, palikuwa na mchango wowote? Je, ilikuwa iko inachanga kama kwaya au ni mtu binafsi, vitu kama hivyo?
Ya, katika swala zima la kuwezesha kambi hili au kongamano ambao tumekaa hapa muda wa siku 6, jambo la kwanza tuliweka mchango wa kila mwimbaji kujiwezesha kwa hela ya chakula ambayo ni shilingi 10,000 tu. Hiyo ndio ilikuwa pesa ya chakula. Lakini kwa habari ya malazi ya sehemu za kulala na nini, tuliomba mabweni hapa Shalom Temple. Kwa kweli tunawashukuru mchungaji wa hapa na baraza lake la wazee, ni waelewa sana. Walituelewa wakatupa sehemu za kulala bure, maji tumetumia, umeme tumetumia. Mungu awabariki sana.
Na pengine tuongelee swala zima la yani kwa maana ya idadi mmesema mzulia watu wangapi na changamoto mmekutana nazo ni zipi?
Ya, idadi ya waimbaji ambao wameweza kuhudhuria, kwa sababu ni mwanzo, tumekuwa na watu jumla wastani wa 450 kwenda 500. Ndio idadi ya watu ambao wameweza kuhudhuria kambi. Wapo waliokuwa wanakuja wakitokea nyumbani, wanakuja kwenye semina wanarudi nyumbani, lakini wapo ambao walikuwa kambi kabisa. Yeah.
Na pengine kwenye kupanga kwenu hamkupanga kwamba ni watu wote wakae kambini kwa sababu ni kambi, au ilikuwa imepanga hivyo kwamba wapo wanaweza wakaja wakawa wanaondoka, au wote watakiwa wakae kambini? Maana tunaona kuna wengine walikuwa wanaondoka pia.
Ndio. Mipango ilikuwa ni wote tukae kambini, lakini tulivyoanza kuona walio wengi wanalalamikia uchumi, maana yake wanakosa hela ya kukaa kambini, ya chakula na nini, tukaona sisi lengo letu ni watu wapate neno kwanza. Tukaona ni lazima tuwakubalie hata wao ambao hawana fedha, tuwatangazie kuhudhuria kambi, ila watapata chakula wapi kambini. Muda wa chakula ukifika, yeye mwenyewe anajua ataenda kula wapi na hela yake, kama anaweza kwenda nyumbani, lakini hakikisha anarudi tena wapi Kusikiliza neno. Kwa mfumo huu ambao tumeufanya kwa mwaka huu, sivyo itakavyokuwa kwa mwaka ujao. Lengo waweze waone kwanza nini maana ya kusifu na kuabudu. Wakishapata haya mafundisho, miaka ijayo tukiwaambia kutoa pesa, lazima watatoa pesa.
Kwa hiyo watu wote waliokuwa na wale ambao hawalali hapa na wale waliokuwa wanalala wote watakiwa kulipa shilingi 10,000 ama?
Lengo ilikuwa ni wote kulipa ada shilingi 10,000.
Kwa hiyo wote hata wale waliolala na ambao hawajalala wote wamelipia 10,000, si ndio?
Wamelipia.
Okay.
Ndio.
Sawa, tuongelee swala zima la mipango. Mliwaza nini? Kuniona kuna umuhimu wa waimbaji kufanyiwa semina kwa kizazi hiki tulichonacho. Yaani kitu kipi mmekiona kwenu kwamba kuna upungufu na nini mpaka kuita walimu na nini kukusanyika kama hivyo yani? Kwa nini yani maana tunaona kuna maeneo mengine yani hii kitu hawafanyi. Pamoja na kuwa idara hii ni idara mpya, lakini ni vitu ambavyo yani hata kama yani ni adimu tuseme. Maeneo mengi hata idara ya vijana tunakutana hamna makongamano, hamna nini. Mliona nini kwa waimbaji kwamba wanastahili kupewa semina kama hizi?
Jambo la kwanza ni kwamba mwimbaji kama mwimbaji tumekuwa watu ambao tumejisahau. Hata kanuni za uimbaji tumekuwa ni watu ambao hatuzijui. Unaona? Kwa hiyo tukaona ni vema sana kufanya kitu kama hiki ili kwamba ule ujinga, ile kutokufahamu nini tunafanya. Unaweza ukawepo unajua kama hujui pia. Unaona? Tukaona kwamba ni vema watu waje wapikwe, wapewe mafundisho. Waimbaji wengi wanafanya huduma hii kwanza hawana nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu hayumo. Unaimba tu kama kuchosha watu tu. Lakini wengine ukiwaambia habari za kusifu, kuabudu, wengine hawajui. Unamwambia imba wimbo wastahili, yeye anakuambia niacheni niende nikahubiri Injili. Unakuta ni vitu viwili vinachangana na wakati. Unaona, wakati tulionao ni kumwabudu Mungu, yeye anakuambia niacheni niende nikahubiri Injili. Ni vitu ambavyo vinakuwa yani tofauti kabisa. Kwa hiyo unajikuta wale wenye ufahamu wa kusifu na kuabudu wakisikia vitu kama hivyo tayari vinamtoa kwenye uwepo. Kwa hiyo tukaona ni vema watu wetu wapate shule ya Roho Mtakatifu, wapikwe, wapate vitu kama hivi ili kwamba tuendelee kuimprove katika jimbo letu na watu waweze kuendelea kuelewa nini maana ya kumsifu Mungu, nini maana ya kumwabudu Mungu. Ndio lengo kuu.
Sawa, pengine tukibaki hapo hapo, pengine walimu, kwa nini walimu ni hawa wawili na sio wengine? Na masomo je, kwa nini yalikuwa ni haya? Ni masomo mlipanga nyie, ni wao walimu ndio walipanga ama ni aje kulingana na uhitaji wa watu wenu?
Masomo haya tuliyapanga sisi na walimu tuliwapendekeza sisi, tukapelekea baraza, baraza likayapitisha hayo hayo. Kwa nini masomo hayo? Masomo hayo waimbaji wengi, jambo la kwanza
Embo kwanza kwa hapo hapo kuna mtu ambaye anakutazama hapa hajajua kwanza masomo yaliyofundishwa, tunaomba utuambie ni masomo gani na kwa nini masomo hayo.
Yeah. Nikiingia kwenye kumbukumbu zangu, Pastor Sixbert Kuzenza alifundisha somo la kusifu na kuabudu, na Pastor Leonard Maduka amefundisha somo la uchumi. Yeah. Nikiendelea kufafanusha kwa ufupi tu kwamba kwa nini somo la uchumi. Waimbaji wengi tunaimba, lakini eneo la uchumi ni tatizo. Linakuwa ni tatizo sana. Kwa hiyo watu wafundishwe kufanya kazi pia. Wajue kwamba kuna maisha nje ya uimbaji. Yeah. Tusikalie kazi moja, ila tujue ukimaliza kuimba unahitaji kulipa ada ya watoto. Ukimaliza kuimba unatakiwa kulipa kodi ya nyumba, utalipa na nini? Huna kazi. Kwa hiyo ndio maana tukamtafuta na mwalimu wa somo la uchumi. Ili la kusifu na kuabudu lenyewe ni somo ambalo ni maisha yetu. Kwa hiyo tukahitaji tuje tuendelee kutiwa joto, kuchochewa zaidi.
Na pengine kwa nini sasa mkuwaza kutafuta walimu wa nje? Pengine labda watu mwitikio umekuwa mdogo kwa sababu tu ya walimu mliokuwa nao. Pamoja kwanza kuwa watu wengine wamebarikiwa, lakini mwingine anaona kwa nini walimu kama ni wale wale tu tuko nao tushawazoea, mkuwaza kuchukua watu kutoka Arusha, kutoka Mbeya, vitu kama hivyo. Kwa nini yani, kwa nini mmewaza watu hapa hapa ni jimboni?
Tulichokiwaza cha kwanza ni kwamba jimbo letu ndo tunaanza hii kitu. Tukaona si vyema tuanze na wahubiri wa nje, tuanze kwanza na wahubiri wa ndani kwanza. Then tukishamaliza hapo ndo tutatoka nje. Kambi lijalo tunatarajia kuchukua wahubiri wa nje. Wapo tumeshawaandaa, ila sitaki tu kuwataja kwa sasa kwa sababu bado wakati ukifika utaona.
Na pengine sasa ili kongamano itakuwa ni endelevu kwa maana kila mwaka, na pengine ili kuwapata na wale ambao ni waimbaji watoto. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kama vimeandaa mwezi huu hapa ni kipindi ambacho watoto kama wanavyosema wako mashuleni na nini, wameshindwa kuhudhuria, na wao ni waimbaji pia wana haki ya kupata mafundisho.
Hamjawaza pengine katikati kwenye likizo fulani hivi angalau wanaona kuwa wako ofu ili katika kongamano linalokuja, yani ili kuweza kuwapata?
Ya, tulichokiwaza kwanza, mwezi wa 6 hatuwezi kuweka sisi kwa sababu mwezi wa 6 huwa sana ni vijana. Tunawachiaga makongamano ya vijana, wanapita mwezi wa 6 hapo wanakuwa wamefunga. Sisi tumewaza kwamba tutatumia ile wiki ya mwezi wa 9 ambao darasa la 7 wanajiandaa kufanya mitihani, ndo hiyo wiki tutakuwa tunaitumia. Ndo malengo yetu ili kuweza kuwapata na hao watoto na nini hivyo.
Sawa, tuongelee mafanikio yanapokuja huwa mara nyingi yana changamoto zake. Mmefanikiwa kwa kiwango gani? Yani kwa asilimia, kwa mfano tukitoa tathmini kwamba kulingana na jinsi ambavyo mlivyojipanga nyie, mmefanikiwa kwa kiwango gani? 70, 60, 50, 40 au mmepiga 90 na kitu pale? Kwa maana ya upande wote, kwa maana ya mahudhurio, kwa maana ya watu walivyopokea neno na nini vitu, kwa maana nyinyi ndio mmefanya tathmini. Lakini pia mipango yenu sasa ya mbeleni kwa ajili ya kuboresha sasa hii ya matukio yenu sasa.
Ya, kwa kweli ni kwamba mimi naweza nikasema kwa sasa tumefanikiwa kwa 80% kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ndo kongamano la kwanza. Kwa hiyo hakuna kongamano lililopita kwamba naweza nikafanya tathmini nalo. Kwa sababu ni kongamano la kwanza, naweza kusema tumefanya kwa 80%. Kwani sisi tulikuwa tumedhani tungepata hata watu 50 ilikuwa ni ushindi kwetu. Lakini tumevuka lengo ya watu 50. Kwa hiyo ninasema kwamba imefanikiwa.
Na kwa idadi hiyo sasa, hebu kwa mtu ambaye anatazama pengine angehitaji kujua, pengine huwezi kujua jimbo lako lina kwaya ngapi, moja kwa ni zinakuwa ni nyingi zaidi, lakini ukitaka kutathmini kulingana na mission tulizonazo, yani kwamba au hujawaza kwa maana wewe si ni katibu, katibu kazi yake ni kuratibu na kujua vitu ambavyo anavisimamia vikoje.
Kweli. Ya, utaratibu uliopo ni kwamba mpaka sasa tuko tunaendelea na usajili wa kwaya. Kwaya tulizo nazo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Hata bendi ziko nyingi za watu binafsi. Utaratibu uliopo sasa hivi tunaenda tunafanya hivyo usaili, tunaenda tunazisaili mdogo mdogo. Tukishakamilisha usajili tutajua kwamba jimbo letu lina kwaya ngapi. Kwa kweli kwa hilo bado ndo tumeanza.
Na labda sasa usajili unakuwaje? Maana tunajua kwaya kishakuwa kwenye kanisa tayari moja kwa moja inaingia kwenye idara. Yaani mnasajili zile bendi au kwaya kama kwaya, na ni kwa vigezo vipi?
Usaili wetu tunaotumia viongozi wa makanisa ya mahali. Viongozi wa kanisa ya mahali nao wanawajulisha waparishi mpaka matawini. Kwa hiyo tunaorodhesha. Nafikiri mpaka kufikia mwezi wa 12 inawezekana tukawa tumemaliza usajili. Tunahitaji kujua idadi ya kwaya ili kwamba hata tujue namna ya kuzihudumia kiujumla. Yeah.
Mipango mlionayo kuboresha kwa baadaye?
Mipango tulionayo kuboresha, kwanza ni kila kwaya iweze kuimba live bila kutumia CD. Na ndio imekuwa shauku yetu sana kuweza yani kuhamasisha zaidi watu wajifunze kupiga vyombo, wapige live, unaona, na zaidi kwaya zetu ziweze kuinuka zifanye vizuri pia.
Neno lako la mwisho kwa mratibu au katibu ambaye anakutazama sasa hivi ni wa huduma ya HSM. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, nahimiza majimbo mengine tukaze buti tuweze kufanya vitu vya namna hii, kwani tumeona ni baraka kubwa. Waimbaji wamefurahia, wameimba kwa uhuru, na vipindi tumekuwa na vipindi viwili. Naona mhubiri anasimama masaa yake mawili, masaa mengine yote waimbaji. Kuanzia tena saa 7 na kwenda mpaka 12, mhubiri masaa mawili, masaa mengine yote waimbaji. Kwa hiyo waimbaji wameimba na wameondoka, mioyo imefunguka kabisa, kwa sababu ndiyo maisha ya mwimbaji. Amina.